Matumaini yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako umekuwepo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zinakufikia popote pale ambako unakuwepo, na hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana, lakini hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele ili kupokea notification pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena tuungane kwa pamoja tuweze kuchambua, kuangalia taarifa kwa undani kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamechukua nafasi. Hakuna namna tena, ukweli inabidi uendelee kuwa ukweli hata kama ni mchungu. Kila ninapotazama kikosi cha Simba naiona nafasi ya kiungo Mghana James Kotei miongoni mwa viungo wa kabaji ambao walicheza vizuri kwa kushirikiana na Jonas Gerard Mkude wakati timu ikiwa chini ya mwalimu Patrick Aussems, lakini mara baada ya kuondoka kwake bado pengo limesalia. Karibu tutazame kwa pamoja. Sina hakika kama macho yako yanaona kama ya kwangu, ila macho yangu yanaona hivyo. Ni kweli Simba imesajili wachezaji mahiri msimu huu, ila haikusajili mchezaji wa aina ya James Kotei. Simba ya msimu huu imejaribu kuziba pengo la Kotei kwa mfumo ambao ukiangalia mara baada ya kumsajili Sharafuddin Shiboub na viungo wengine kama Francis Nyambura Kahata, Simba ilikuja na mfumo wa kupanga viungo watano, ila kati yao ni Mkude tu ni aliyeweza kukaba ipasavyo. Katika mfumo huu Simba kupanga viungo wengi washambuliaji, ikawa ni ngumu kuliona pengo la Kotei. Simba ingetawala mchezo zaidi, wapinzani walitumia muda mwingi kukaba kuliko Simba. Kotei hakuonekana kama ameacha pengo kabisa. Hata hivyo, pengo la Kotei limeonekana katika mechi zote kubwa. Kama ulitazama mechi ya ngao ya hisani kati ya Azam na Simba utakuwa ulielewa. Pamoja na kushinda mchezo ule, Simba iliruhusu magoli mawili, ikakosa usawa na mengine kibao. Lakini kila Simba inapopoteza mpira, wapinzani wao wangefanya shambulizi kali. Hakukuwa na mtu wa kukata umeme, hakukuwa na Kotei tena. Mechi zote kubwa pengo la Kotei lilionekana. Mechi dhidi ya UD Songo, Simba iliposhambuliwa ilikuwa hatari zaidi. Kazi kubwa ingefanywa na mabeki wa kati au golikipa wao. Mfumo ulizibika ama uliziba zaidi pengo la Kotei wakati wakiwa na mpira. Tazama namna ambavyo Mzamiru Yassin alimkaba kilaini Balama Mapinduzi katika mechi ya kwanza ya watani wa jadi. Balama akaondoka taratibu kama anakwenda katika nyumba ya ibada na kufunga goli maridhawa. Kotei hana ukabaji laini wa vile. Mechi ya watani wa jadi juzi ndiyo imenipa majibu zaidi. Young Africans ilipopanga viungo wawili wakabaji, Mkude alipata tabu sana kweli kweli, lakini mara nyingine alilazimika kucheza rafu. Tazama vizuri, wakati Mkude anacheza rafu iliyozaa goli la Morrison, hakukuwa na msaidizi ama usaidizi kabisa. Wakati Kotei akiwepo isingekuwepo hivyo. Kwa mtazamo wangu, Simba inahitaji kuwa na Kotei au kiungo mkabaji wa aina yake. Kwa msimu ujao wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, inahitaji pia mabeki wawili wakati wenye uwezo mkubwa. Ligi ya mabingwa isiyo VPL tunafahamu sote, lakini mtazamo wa Senzo Masingiza kwenye hili na wenyewe pia ulikuwa na nafasi kubwa kuhusiana na kipi nini ambacho kimeweza kuwa na nafasi. Anaandika Senzo, one of the things I appreciate about Tanzania football is that engaging and the football itself is there for everyone to see and you can't hide anything. However, the eyes will always differ points of view, and more so far those that running the football inside have their own challenges to address. This point from Gift Macha will say Simba Tanzania has been doing relative well this reason ama season, and such as the reason why we are on the top of the log. I'm the agreement that the team is not balanced, and I will not want to get to the reason why there is areas that we need to improve, ensure that we can complete the continent competitions. Every football club has its own gaps in its team, and I'm sure we are not different. We have identified these gaps as Simba And we look to next registration window, we will together work harder to close a gap. Asante. Moja kati ya vitu ambavyo ameviandika kwa ufafanuzi mchache ni kwamba anahakikisha ama watahakikisha kama Simba kwamba wanaziba mapengo ambayo wanayaona ya hapo na wanafahamu fika kuna sehemu kuna magap kama hayo, na watashirikiana na watu kama hawa kuweza kuona namna gani pia ya kuweza kufikia ama kuweza kufanya mambo haya ambayo kwa kiasi kikubwa yana uwezekano wa kuweza kuondoa kabisa changamoto mbalimbali ambazo zimeendelea kuwemo, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa timu kama Simba kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye klabu bingwa barani Afrika wakiwa na uwezekano mzuri wa kufanya vizuri huko. Lakini James Kotei amekuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wameendelea kuikumbuka Simba kila mara anapofanya mambo yao, lakini ameonekana pia pengo lake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba bado lingali linaonekana. Aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amevalia jezi ya Simba pia magoti, akaandika "We pray for good health. Lord, may your healing power affect the world and the blood of Jesus which speak better than any other thing show the merits. God save Ghana, God save Tanzania, God save South Africa, the world they shall pass." Moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea kumweka karibu zaidi na hali halisi ya kile ambacho mara zote amekuwa akikionyesha, na mara zote pia amekuwa akionyesha uhalisia kwa kile ambacho kilitokea, lakini mara zote pia alipita na alikopita pale Simba Sports Club. Mara kadhaa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa katika unyuso na masikio ya Tanzania kuhusiana na hali halisi ya yeye kuondoka ndani ya klabu ya wekundu hao Msimbazi Simba, ikionyesha ni kwa kiasi gani, jinsi gani pia ambavyo ukweli ni ule unaosalia kwamba pengo la James Kotei bado lingali linaonekana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kiuhalisia, na hata ukizungumza kuhusiana na yale ambayo yanachukua nafasi kwa sasa hivi. Lakini pia zipo tetesi za baadhi ya wachezaji kuweza kuachwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako na wenyewe pia wameendelea kutajwa kila uchao, na nafasi zao ndo hizi ambazo zinatajwa kwamba wako watu wanakuja kuziziba, kwa maana kwamba klabu ya Simba imepanga kusajili wachezaji 6 wapya, ikiwemo mabeki watatu, wawili wakiwa ni wakati, mmoja kulia, viungo wawili, mshambuliaji mmoja na anayekaba mmoja. Itawatengenezea mikataba ama inaweza ikaongezea mikataba Sharafuddin Shiboub, Mzamiru Yassin pamoja na Pascal Seji wa Simba imepanga kuacha Shiza Ramadhani, Yahya Chia, Tairo Santos, Yusufu Mlipili, Saidi Ndemla pamoja na Gerson Furaha, kuweza kuona namna gani pia ya kuweza kuongeza mkataba kwa baadhi ya wachezaji na wengine kuweza kuacha. Kwa hiyo unaona kwa namna gani, jinsi gani mambo mbalimbali yanavyokaa na nini ambacho kinastahili kuweza kufanyika kwa kiasi kikubwa kuweza kuona utofauti uliopo kadiri siku na muda unavyokwenda, kwa sababu tumeona kwa uwezekano mkubwa baadhi ya timu ama timu ya wekundu wa Msimbazi Simba pia kuweza kufanya mabadiliko kwa pale ambako shughuli inaonekana kuwa pevu, kwa maana kwamba namna ya marekebisho, namna ya jinsi na mapungufu yaliyopo, ikiwa ni pamoja na hili ambalo linaonekana la James Kotei the Iron Man, ambaye yeye kwa kiasi kikubwa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji aliyefanya vizuri sana wakati akiitumikia Simba Sports Club, lakini pia katika nafasi yake aliyokuwa akifanya ya ukabaji imeonekana bado kuendelea kusalia na pengo, halijafanikiwa kuzibwa. Kwa hiyo nadhani utaona ni kwa kiasi gani bado una uhitaji wake, kama atapatikana kiungo kama yeye ama zaidi yake, maana yake kutakuwa na namna ya tofauti Simba kuweza kucheza na viungo wawili wakabaji, kama ambavyo kwenye mechi kubwa tumeangalia kuweza kuona kwenye tathmini hapa wamekuwa na mapengo makubwa kutokana na jinsi ama namna ambavyo mambo yamekuwa yakichukua na nafasi kwenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina. Kwa hiyo mwalimu Sven Vandenbroeck ana kazi ya ziada pia ya kuweza kuhakikisha kwamba anaandika ripoti inayolenga zaidi kupata kiungo msaidizi atakayesaidiana na Jonas Gerard Mkude, kwa kwamba kuweza kuhakikisha kwamba kuna mtu anacheza nyuma ya Mkude, Mkude anacheza mbele, katika kuhakikisha kwamba kazi ya ziada inafanyika na mengine mbalimbali. Kwenye klabu bingwa barani Afrika tumeshuhudia kumekuwa na timu mbalimbali ambazo zimekuwa na nguvu kubwa kwenye kushambulia. Kwa hiyo kama watakuwa na ushirikiano mzuri kati ya Mkude na Kotei, manake tunaweza kuwa pia na msaada mwingine kwenye klabu bingwa pale ambapo tunawakilisha nchi na mengine mbalimbali ambayo huenda yakachukua nafasi kwenye ukabaji, lakini pia kwenye kupunguza mashambulizi ya timu pinzani ambazo mara zote kwenye timu wanapokutana timu za Huko Misri, Al Ahly, AS Vita, DR Congo, TP Mazembe zimekuwa na kasi kubwa sana ya kushambulia ambao mara nyingi Simba wameshindwa kuimudu kupitia mabeki wa kati. Kwa hiyo mara nyingi ni zaidi kuweza kutumia mabeki wa kabaji, kutumia viungo wa kabaji ambao wenyewe wanafanya kazi hizo pale kwenye top, maana wanamaliza kazi katikati. Kazi ndogo sana inakuwa inamalizwa na mabeki wa eneo la katikati ambao kazi yao inakuwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya clearance mara baada ya eneo hilo la ulinzi la kiungo kushindwa kukaba. Kwa hiyo Simba Sports Club wana kazi ya ziada ya kuweza kuona namna gani pia kupata kiungo msaidizi atakayesaidizana na Mkude na mwalimu pia kubadilisha mfumo kwenye mechi hizi kubwa kadiri ambavyo mambo yanaonekana kuwa. Lakini maoni ya baadhi ya watu pia nayo ni muhimu kuweza kuyasoma kadiri ambavyo wameweza kuiandika. Huyu anasema anaitwa Emazikera anasema uzalendo ulionao kwa timu yetu ingekuwa bora urudi hata kama hatapata namba ya kucheza, anasema James. Lakini Charles Sabel anasema yule Fraga ni mchezaji mzuri sana wa kucheza katika nafasi hiyo. Kwa bahati mbaya wa Tanzania tukishakosa imani naye basi atapata nafasi tu ya kujikita. Akajibiwa kwamba Kotei mwanzo tulipata shida kumwelewa katika katikati, lakini but for me Kotei ni mzuri zaidi kwenye nafasi hiyo. Licha anasema kuhusiana na hile anaitwa Nurudin anasema Gift Macha, mwandishi makini, tafadhali endelea kuandikia uongozi uliofanya usajili wa kiufundi. Ni kweli pengo hilo lipo kubwa mno CAF. Tutafungwa zaidi ya zile tano Kinshasa na Cairo Egypt. Tafadhali wape ukweli japo unauma, ndio jukumu lako. Peter Wilbert anasema Macha una akili nyingi sana kama mchu wa kwanza ni mi bado najiuliza kwa nini walimwacha Kotei. Leo tunaweza mpa Mkude lawama, lakini kwa wanaofahamu soka hatuwezi mlaumu, maana anazidiwa na majukumu. Lakini Zakra Rashid anasema ni vile tu wanacheza na kiungo mkabaji mmoja, lakini wakimwamini Fraga tatizo litaisha. Etienne Ndalikija anasema Mzamiru ni mkabaji mzuri na pasi ya mwisho anapiga ni majeraha tu, sio lazima sana Kotei kama Mzamiru yuko, ni kocha tu kuamua kucheza na holding moja. Joshua Julius anasema wanamtaka kiungo fundi wa mpira Faisali Salim Abdallah Fei Toto. Ni maoni yake hayo. Bijoy Kenya anasema uliposema pia inahitaji mabeki wawili hapo, lakini tazama pia strikers tunahitaji wenye macho ya maarifa ya goli, magoli mengi waliofungia kina Chama, Kanda na Sheva hao Champions League wetu hawawezi maarifa sababu wao ni piga tu goli ni chance 10 on target 2. Lakini Charles Kwilasa anasema naamini viongozi wanafuatilia maoni ya wadau. Hii ni wazo oni zuri na watalichukua na uzito unaostahili. Ni miongoni mwa maoni ya wadau kuhusiana na hali halisi na jinsi ambavyo wengi wanadhania kuhusiana na hili. Kwa hiyo tutaona kwa kiasi gani mambo yatachukuliwa kwa uzito. Umeona hapo Senzo Mazingisa, ofisa mtendaji mkuu ameweza kulichukua na kulizungumzia kwamba watalifanyia kazi katika usajili wa mwezi wa sita ambao wamejipanga pia kuweza kufanya usajili wa wachezaji takriban 6. Kwa hiyo nalo hilo watalifanyia kazi, kuna namna gani ya kufanya balance na urejeo wa baadhi ya wachezaji kama James Kotei. Mimi na wewe tuungane tena baadaye katika uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na hili. Mara baada ya hapo tutakuwa na taarifa nyingi za kuelezana kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania. Hakikisha kwamba una subscribe ili usipitwe na taarifa hizi, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya wale wanapata taarifa hizi kila zinapotolewa mara moja.